Oh yes, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena Daktari Dalali Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hii hapa ambayo inapatikana Azam Complex. Ni mwendo wa kama kilomita kama mita 900 hivi kutoka lami, kutoka pale Bamia kuja kwenye hii nyumba au pale Azam Complex kuja kwenye hii nyumba ni mita 900 kutembea kwa miguu. Hii nyumba iko katika mtaa mzuri kabisa kama unavyoona. Mazingira yetu ni mazuri kama unavyoona tajiri. Nyumba iko sehemu nzuri kabisa. Nyumba yetu ni hii hapa kama unavyoiona. Tuko mazingira yetu ya nje kama unavyoona tajiri, kisha baadaye tutakwenda ndani. Haya ndo mazingira ya nje kama unavyoona tajiri. Huu ni mtaa wetu. Mtaa ndo huu ambao unakuja na nyumba moja kwa moja. Huu ndo mtaa kama unavyoona, huu ndo unakuja nao moja kwa moja kutokea pale stendi. Kutokea pale stendi unakuja na barabara moja kwa moja hiyo hapo hiyo. Kama unavyoona tajiri. Yes, kama unavyoona tajiri, haya ndo mazingira ya nyumba, maeneo ilipo inapopatikana hii nyumba. Hapa ndo mtaani kama unavyoona. Mazingira ya mtaa ndo kama haya unavyoona tajiri. Mazingira yetu ndo haya. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye nyumba ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Nyumba imekaa mahala pazuri kabisa tajiri. Nyumba iko katika mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Bei ya nyumba ni milioni 78. Bei ni milioni 78. Mazungumzo ni mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Haya ndo mazingira yetu tajiri kama unavyoona. Nyumba yetu hiyo hapo, tutakwenda zetu ndani, tutakwenda kuikagua. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Kama unavyoona. Sasa twende ndani moja kwa moja tajiri. Kwa tunaongea ndani. Kumbuka kwamba nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hapa tunaingia ndani sasa tajiri kama unavyoona. Tumeshaingia ndani. Eneo letu ni hili hapa kama unavyoliona tajiri. Eneo ni kubwa kabisa. Eneo lina ukubwa wa square mita zisizopungua square mita 550. Nyumba imekaa katika eneo lenye ukubwa wa square mita 550. Kiwanja ni squatter, kiwanja ni squatter, isipokuwa upimaji shirikishi bado unaendelea. Hii nyumba bwana ni nyumba ya kumiliki vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo, kumbuka kwamba vyumba vitatu ni master bedroom, chumba kimoja ni cha kawaida, anatumia toilet ambayo ni ya public toilet. Tuko mazingira kama unavyoona ni ya ndani hapa. Una uwezo wa kupaki gari zetu ndogo ndogo hizi kama gari zetu 4 6 hivi unapaki gari tano unapaki. Eneo linaendelea mpaka kule kabisa tajiri. Tuizunguke nyumba kisha baadaye tutakwenda ndani kuingia. Tukiwa tutakwenda ndani tutaambatana na namba za simu. Tukiwa tunaizunguka nyumba tunaambatana na mitandao yetu ya kijamii ambayo tunahusika na kutangaza biashara zetu. Kama we ni mpenzi wa TikTok basi wewe nenda pale TikTok. Jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Kama wewe ni mpenzi wa Facebook basi nenda pale Facebook, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Kama wewe ni mpenzi wa Instagram basi wewe nenda pale Instagram, andika jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda kanfollow. Kama wewe ni mpenzi wa mtandao mkubwa nani ambao tunaongelea channel YouTube, nenda pale jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Hichi ni choo cha nje, public toilet ya nje. Nimetokea mazingira yale ya kule, sasa nazunguka hivi huku tajiri, naenda huku, baadaye tatokea kule mbele kama unavyoona. Mazingira ya nyumba ni mazuri kabisa tajiri, si mtenki la maji hapo, hili ni la huku kama unavyoona, si mtenki la maji. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Nyumba inapatikana maeneo ya Azam Complex. Ndipo inapopatikana hii nyumba, maeneo ya Azam Complex ndipo inapopatikana hii nyumba. Kutoka lami ni mita 900 kutembea kwa miguu. Tumeshamaliza mazingira yetu ya nje. Sasa twende zetu ndani moja kwa moja tajiri, ukapate kujionea hii nyumba jinsi ilivyojengwa. Bei ya pesa ni kama nilivyokuambia, Ni milioni 78. Namba za simu za dalali Hakwea ni 0713 96 62 96. Tunaingia hapa jikoni, tunaingilia jikoni. Tukisimama hapa jikoni, jiko linaonekana vizuri kabisa kama unavyoona, jiko zuri kabisa tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri hapa jikoni kwetu kama unavyoona, makabati tayari yameshafungwa na vitu vinginevyo kama unavyoona tayari. Tukija hapa tunakutana na sitting room na dining room. Hii huku ni sitting room kama unavyoiona. Hapo ni sitting room yetu tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Sitting room iko sawa. Nyumba inaletwa kwako na daktari dalali Hakwea Hakwea. Unaona tajiri, mazingira ni mazuri kwa wastani. Cha msingi ni wewe kuja kuangalia nyumba, kukagua, kuja site. Ukiwa umependa nyumba unakaa chini na mwenye mali mnafanya mazungumzo. Tukitoka hapa tunaingia zetu chumbani. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza ni hichi hapa ambacho ni master. Kama unavyoona tajiri yangu, chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa ambacho ni chumba na choo chake kama unavyokiona. Tukitoka hapo kumbuka ile hapa ni jiko, hii hapa ni dining, ile kule ni sitting room. Tunakwenda katika chumba chetu ambacho ni cha pili. Chumba chetu cha pili hichi hapa ambacho ni chumba cha kawaida. Chumba chetu cha pili tajiri hichi hapa kama unavyokiona ambacho ni chumba cha kawaida. Tukiachana na chumba cha pili, twende zetu katika chumba ambacho ni cha tatu. Chumba cha tatu ni hichi hapa kama unavyokiona, chumba kikubwa kabisa cha baba mwenye nyumba. Chumba kikubwa kabisa cha baba mwenye nyumba kama unavyokiona tajiri yangu. Mazingira ni mazuri kweli kabisa katika hii nyumba. Bana, nenda pale ka search, kuna namba pale ni ya Voda ambayo ni 0765 50 70 40. Hiyo ni namba ya Hakwea. Nenda pale kwenye Tigo ni 0713 96 62 96. Tukitoka katika chumba cha tatu tunaingia katika chumba chetu ambacho ni chumba cha nne, hichi hapa chumba cha nne. Kumbuka nyumba ina vyumba vingapi? Na vyumba vinne. Vyumba vitatu ni master, chumba kimoja ni chumba cha kawaida, atatumia toilet public. Mazingira ni kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 78. Njoo fanye mazungumzo na mwenye mali. Ukiwa umependa nyumba, mtakaa chini, mtafanya biashara. Kumbuka kiwanja ni squatter, toilet public ni hii hapa. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 550. Hati zinazotumika ni dokumenti za mauziano kutoka kwa mwanasheria au kutoka kwa afisa mtendaji au kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe zake. Na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa tajiri yangu. Sina cha kusema sana isipokuwa cha kusema asanteni kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kunisapoti. Goodbye, Mungu awabariki sana.